Kwa majina naitwa Bernard Vintani Maemba, ni meneja wa utekelezaji miradi mbalimbali ya Wakala wa Majengo Tanzania. Nipo hapa kwenye maonyesho ya 46 ya Sabasaba katika banda letu zuri la Wakala wa Majengo Tanzania, ambapo Wakala wa Majengo Tanzania inatekeleza majukumu mbalimbali kama miongozo ya serikali inavyosema. Moja ya majukumu ambayo inatekeleza majukumu ya ujenzi, kwa maana kwamba ina kitengo cha construction, ina kitengo cha ushauri, ina kitengo cha miliki na kitengo cha huduma saidizi. Lakini hapa katika maonyesho yetu, katika banda letu hili zuri la Sabasaba, tuna kazi mbalimbali ambazo zimejigawanya katika hayo maeneo mbalimbali. Moja ya kazi ambazo zipo, tuna miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na Wakala wa Majengo. Kuna miradi buni jenga, kuna miradi jenga, lakini kuna miradi pia ya ushauri katika banda hili. Na ukizunguka kama ambavyo imetenganishwa miradi yetu katika maeneo mbalimbali, miradi ya kada au ya kasmia hiyo imeainishwa katika maeneo haya. Hapa katika banda letu tunaona tuna miradi ambayo imeshakamilika kama mradi wa Magomeni Kota. Huu ni mradi wa buni jenga ambao Wakala wa Majengo umeukamilisha kwa 100% na umezinduliwa mwezi wa 3 na Mheshimiwa Rais. Lakini pia tuna miradi ya ujenzi wa nyumba za watumishi Dodoma Nzuguni, nyumba 3500 ambao awamu ya kwanza tumeanza kujenga nyumba 150. Nyumba hizi zipo kwenye hatua za mwishoni kukamilika, ambapo watumishi mbalimbali watapata fursa ya kukaa kwenye majengo haya. Lakini pia tuna miradi mbalimbali ya washitili ambayo kimsingi kwa sasa hivi inaendelea kujengwa kama TANROADS Dodoma, tuna miradi ya TFS, lakini pia tuna miradi ya mji wa serikali ambapo mradi ule kimsingi tunautekeleza katika maeneo mawili. Eneo la kwanza tunatekeleza kama mshauri katika majengo yote yale ambayo yanaendelea kutekelezwa na wakandarasi mbalimbali pale Dodoma. Lakini tuna jengo la watumishi ambalo tunajenga, tunashauri na kulijenga, yani tuna design and build, tunalisimamia katika maeneo hayo. Kiufupi tu, katika banda hili limependeza, na ningependa kutoa wito kwa wananchi, kwa watumishi mbalimbali ambao wanazunguka katika viunga hivi waweze kukaribia katika eneo hili, waweze kuja kujionea mambo mazuri ambayo Wakala wa Majengo inayafanya na kuyatekeleza kama ambavyo viongozi wa serikali inaielekeza. Fursa hii ya kupata huduma katika banda hili si tu kwa watumishi wa umma, bali ni hata watumishi wa kutoka maeneo mbalimbali, private na government, wote pia wanakaribishwa katika maonyesho haya. Ningependa kuchukua fursa hii kama sehemu ya kiongozi kuwakaribisha sana watumishi na wananchi wote kwenye maonyesho 46 katika banda letu la Sabasaba. Asanteni sana.
Wakala wa Majengo.